Twaja mbele zako Mwenyezi Mungu, tukikiri wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Twanyamaza kimya mbele zako ili Baba uweze kutuzungumzia na neno lako lenye nguvu. Na mimi wakati nitakuwa nimeachwa nikiwa nimesimama peke yangu, naomba unitumie kama chombo chako, ili Bwana ujumbe ule umetayarisha siku ya leo utufikie. Nena nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tuweze kuketi. Namsalimu tena na salamu za upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, leo tuko sawa kabisa. Kuna wakati tulikuwa tumepungua kiasi, sijui mlikuwa mmeenda wapi. Uliza neighbor ulikuwa wapi? Kwa sababu mlikuwa mmeenda. Lakini sasa mmerudi. Unajua sisi ni watu wa safari. Na unajua Nairobi tulikuja kutafuta. Sasa kuna watu wanaenda ng'ambo, kuna wengine wanaenda wapi, Ushago. Sasa watu wa Nairobi ni watu wa transit. Hujuangi wako wapi. Na hata nikikwambia kuna wengine wengi wako hapa hutaamini. Wako safari wanakuja. Si usalimie nimwambie neighbor tuko wengi. Tukikuja hatuwezi tukatoshea hii kanisa. We are so many. Yeah, tuko wengi na tunafurahia. Bwana amekuwa mwema. Jina sijabadilisha ni Felix Muriithi. Yesu ni Bwana na kuniokoa na kunitenda mema. Amezidi kuwa Mungu, amezidi kutembea nami na ninampenda hata wakati huu. Tumebarikiwa pamoja na jamii yangu, na hata katika somo hili tuko na mke wangu, anaweza simama amsalimie, msishindwe alienda wapi. Sijamfukuza. Simama. Yes, yako. Huyo ndiye ananiangalia, ananitunza ili nikuje niweze kumlisha vizuri. Leo tunaongea juu ya mada, ili kwa sababu ya muda, mada ambayo inasema matokeo ya kutoheshimu Mungu. Ambia neighbor, matokeo ya kutomheshimu Mungu. Yes. Najua katika maisha yako umewahi kungojea matokeo. Aidha matokeo yako mwenyewe ama matokeo ya watoto. Na matokeo hayo unangojeanga sana yatokee vizuri. Ama ulikuwa na mgonjwa kwa hospitali na unataka kusikia amefanya nini? Amepona, ametoka hospitali. Ulikuwa na mtoto alikuwa amefanya mtihani, unataka kusikia mtoto mtihani amefanya nini? Amepita. Na ombi la kila mzazi ni mtoto apite na apate alama za juu sana. Kama leo mimi sitalala. Halo? Anawezi ukaniuliza ni kwa nini? Nitangojea finals World Cup. Siwezi lala. Na ndivyo nitakuwa nimechoka. Nitakuwa nangojea timu mbili. Timu inaitwa Spain na timu inaitwa Argentina. Na mimi ni wa Spain, si wa Argentina. Na nimeomba sana Argentina wasishinde mara ya pili. Washindwe. Hiyo ndio utamu wa game. Huo utamu ndio wa mpira. Na sasa anxiety ya wale wanangojea iko kali sana, matokeo. Na mnajua jana kuna wale walikuwa wanataka France ishinde lakini ilishindwa. Mimi sikuwa wa France, mimi nilikuwa wa England. So hii ni mpira na michezo huchezwa na matokeo, watu wanataka kusikia matokeo. Hata matokeo ya Orokarau ilifanya wengine wasilale. Watu wakingojea nini?
Na Gen Z walikuwa wamemaliza kuhesabu na wakapeana results. Na wakatangaza nani? Wao walikuwa na celebrate. Nyinyi mkingojea the person ule anaenda kutangaza, Gen Z walikuwa wamemaliza. Mwambie matokeo inangojeangwa sana. Kungojea matokeo. Lakini ya leo hii nikiprepare hii sermon ilinipea changamoto sana. Kwa sababu si dhimu mzuri sana wakati nilikuwa naingia katika hii somo. Kwa sababu ni matokeo ya kutoheshimu Mungu. Wewe unafikiria ni matokeo mazuri? Si usalimie neighbor muulize unafikiria hii matokeo ni mzuri? Hii matokeo si mzuri. Kwa sababu matokeo ya kudisobey ama kudishonor Mungu haiwezi ikakuwa matokeo mazuri. Inakuwa changamoto sana ukiprepare sermon ya kuja kuongea ama kuhubiria watu wako hii sermon, na ni kali sana. Na tukiangalia tunaona ya kwamba mtu ambaye anaitwa Eli alikuwa mchungaji na alikuwa amechunga watu wa Mungu vizuri sana, na alikuwa anafanya kazi zote nzuri. Alikuwa amejitoa kabisa kwa sababu yeye ni mcha Mungu, akajitoa, akakuwa kibao mbele kuelekeza wana wa Israeli njia za Mungu. Na kwa hakika mnakumbuka hata wakati Hana alikuwa amekosa mtoto, alienda kwa nani? Alienda kwa nani? Alienda kwa Eli. Na Eli hata alikuwa anaona kama huyu mama akai vile anavyostahili. Akimwangalia kwa sababu hakuwa anasikia sauti. Hakuwa anasikia sauti yake, alikuwa anaona mdomo wake una move ama unafanya nini? Eh? Una sisikii? Una yumba yumba. Hii mdomo yake ilikuwa inafanya kitu, lakini asikii vile Hana anasema. Unajua unaweza ongea na roho na mdomo uwe unafanya kazi na watu wasikii vile unasema, lakini unaongea na Mungu wako. Lakini Eli nadhani hata yeye alikuwa anaiokelewa kidogo, alikuwa anachamuka kidogo, akaona huyu mama kama ni mlevi, akamuita mlevi, peleka ulevi wako na huko. Peleka ulevi wako na huko, kwa sababu hakuwa anasikia vile anasema. Lakini Eli ni muthinjiri Ngai. Eli ni mtu alikuwa amependeka, kazi yake ya uongozi wa kazi ya Mungu haikuwa na kasoro, haikuwa na kasoro. Yeye alijitolea, mali na hali. Yeye akajitolea kabisa, akasema mimi nitatumikia Mungu miaka yangu yote. Na kwa hakika alijitolea. Sipigieni Eli makofi. Hata wewe jipigie makofi kwa vile unajitoleanga katika kazi ya Mungu. Kwa hakika unajitolea. Unakuja hapa mapema, unakuja asubuhi, unarudi nyumbani kwako usiku ukiwa umechoka. Umechoka, umeenda hapa, ukaenda hapa, ukakimbia hapa, na yote ni huduma unafanya ya Mungu. Kwa hivyo tukiona Eli kwake kwa kazi ya Bwana katika madhabahu, katika huduma za Bwana, alikuwa mtu ambaye amefaulu. Lakini kuna kasoro moja. Kuna kasoro moja, ile ilikuwa ni ya kwamba yeye halifaulu sana katika huduma za Bwana, lakini katika nyumba yake alisahau. Si usalimie neighbor muulize, umesahau kwako?
Kanisa uko sawa. Kanisa uko sawa. Hata watu wakikuona wanaweza kukupatia marks. Vile wewe unatumika. Watu wanajua vile unajitoleanga. Watu wanajua vile uko committed kwa church. Na kazi na huduma yako kwa kanisa hakuna makosa. Makosa ya Heri ni ya kwamba yeye alisahau kwake. Halikuwa na vijana wawili, na hawa vijana hawakuwa rahisi. Na hii Biblia imeongea mimi, hili neno ni kali sana. Hili neno ni kali. Hata vijana ambao ama wanaume hawa wawili wa Hana wa Heri walitajwa wakadharauliwa kabisa, kwa sababu tunaambiwa wasiofaa kitu, wasiofaa kitu ni watu hovyo, ni watu andũ bure. No ende ciana ciaku ciĩtwo ũguo nĩ kĩrĩkanĩro. Na wewe unaambiwa hata wewe kuna watu wanakutuzi wakati mwingine. Kũrĩ andũ marumaga andũ mũno, ũkerwo we wĩ tũhũ, wewe na tũhũ tũhũ mũtheri. Sisi ukisikia hiyo jina unasikia vibaya, unaweza pandwa na mori upige mtu uangushe uue, sababu umeambiwa umetukanwa sana, si ndio? Hawa vijana hawakuwa wazuri, na yule ambaye alikuwa awaonyeshe njia, yule alikuwa awaelekeze, yule alikuwa akuwe mwalimu wao, amesahau kazi yake. Amesahau kazi yake. Ameshindwa kujua kuna majukumu mengine. Hii maisha ni maisha ya balancing. Maisha ya balancing. Life is full of balancing. You have to balance your career. You have to balance your work. You have to balance everything ili usisahau familia yako. Na watu wengine wamesahau kubalance. Kwa hivyo yeye alijitoa kabisa, akaenda kwa kanisa na akasahau hata kuelekeza hawa vijana. Ilikuwa ni shinda tupu, ni shinda kubwa. Bwana asifiwe. Uliza neighbor, wewe una balance ama ni heri unaona? Wewe una balance. Si kuna wengine wanatokanga ofisi saa 6 saa usiku. Wakitafuta mali. Kuna wengine hawapatikanangi hata kwa manyumba yao, wao ni they are visitors. They are visitors in the house. Hebu angalia neighbor, muulize, mmekula lini pamoja na familia yako? Pamoja, just eating together. A small thing. Eating together. Hati mumekaa kwa nini hapo? Kila mtu ako na sahani yake na anazungumza na sahani mkiongea. Kwa sababu mimi najua watu wakikula pamoja hata maneno yanatoka sawa sawa. Heri alizisahau. Heri hakujielewa. Yeye hakuelewa yeye ni nani. He was a family pastor, lakini no, he was a very good priest in the temple, in the tabernacle, lakini hakujua majukumu yake ya nyumbani, akasahau. Hata watu wengine wasahau, washindwa ya kwamba ufalme huu ni wetu na watoto wetu. Mungu hataki uingie peke yako. Ni vizuri uambie neighbor, Mungu hataki wewe peke yako. Anataka jamii yote, jamii yote iingie. Lakini wewe umejipenda sana, wewe ndiye unataka kurithi ufalme wa mbinguni peke yako. Munikubali kwa sababu ninaona tunakimbizwa na masaa, nisikae hapa sana. Lakini ukiangalia unaona hawa vijana hawakuwa vijana wazuri. Ni vijana walipotoka kabisa. Ni vijana walihasi Mungu. Ni vijana walifanya matendo ambayo hayakufurahisha Mungu. Na jambo la kwanza sana ni walikuwa watu ambao wako na tabia mbaya sana.
Mnasikia hata wamama wale walikuwa wanaleta vitu kule, hao walikuwa wanawachukua, wanakuwa wake wao, wanakuwa wake. Hao ni watu wabaya sana. Walikuwa hata wana sadaka zile zinatolewa, wanaiba. They steal. They do what? They steal. Wanaiba, wanaenda nazo, wanajitayarisha, wanajitajirisha wao wenyewe. Hao ni vijana ambao walipea huyu Musae. Bwana asifiwe. Huyu alipata changamoto. Huyu Musae alikuwa aliona hata hawezi. Akajaribu kuwaambia, akawaambia wasifanye, hawangesikia kwa sababu mafundisho hayakuanza mashinani. You have to start training your children when they are young. Wakiwa hawako young, ukianza kuwafundisha wakiwa wazee ni kazi bure. Kwa hivyo yeye alichukua sasa, wametoshana, sasa ndiye anawafundisha, lakini nao hawakumsikia. Halo, nilikuwa naambia ibada ya Kiswahili ya Kiingereza, siku hizi watoto ndio wanatuambia vile tutafanya, sio sisi tunasema, sio sisi. Angalia kwako vile unapewa mashati, vile unaambiwa maneno. Hata saa hii umekuja hapa, hawajaenda church na uko hapa. Halo? Na ukienda kuwauliza, unaona vile mmenyamaza. Ukienda kuwauliza wako na reason 1,000 and kulikuwa na baridi, nililala kidogo nikachelewa, nilienda hii, na wewe unatoshe, unamwambia hata Sunday hiyo ingine iko, hata Sunday hiyo ingine, na ikifika hiyo Sunday ingine the same story. Huyo mtoto anaendanga, anarudi, umuulizangi anaenda wapi, anafanya nini, lakini wewe uko hapo, unaenda mbingu. Yes, you are going to Canaan. Na uko hapa in the temple. You are here in the ndukirore nĩ ivo murie hii mũrĩithi arauga ũhoro wao. Hii, huyu mchungaji, huyu priest. Si hata mimi niko na wao. Ama mnafikiri sina? Niko na wao. Na wako na ujanja na ujanja ule. Ujanja ni mwingi. Unajua sasa ile digital tuko nayo haitaki mchezo hao watoto wetu. Wako na maneno mengi na wanatuchorea. Gathe gacoragĩrwo na magakaingĩra box. Hao watoto si wa kucheza. Na ni vizuri kujua hata Eli aliingia box. Mambo yake haikuwa mzuri. Yeye alitoshereka kule, anawaambia hata hizi mambo haya mnafanya na haya ninasikia si mzuri, lakini wao wanaendelea, wanajua vile wanamtune, vile wanamdodge. Huyu mzee anaitwa Heri, anajikuta ameingia. Halo, simunikubali niseme matokeo machache ya kutoheshimu nani? Jambo la kwanza, kama umheshimu Mungu utashindwa katika vita zako zote. You'll be defeated in battle. You'll be defeated in battle. Hakuna vita utaweza. Vita hivi kama hauna ule anashinda, kama wewe upelekani na yule anashinda, na ndipo tunasemanga ya kwamba hata Jehoshafati alisema hii vita sio yangu. Hii vita ni ya nani? Ni ya Mungu. Mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba kama hautakuwa unapelekana na Mungu na umheshimu, vita hautaweza kupigana navyo. Utashindwa vita, kwa sababu Mungu Anataka watu ambao wanapelekana na yeye, watu ambaye wanamheshimu, watu ambaye wanatembea na njia zake, watu ambaye wanakaa pamoja na yeye. Na ukiwa na Mungu, hata ukikuja vita zikiingia, wewe utashinda. Simpigie Bwana Yesu makofi. Na usalimie mwenzako, mwambie utashinda vita ukiheshimu Mungu. Kwa hivyo the secret ama siri ni ya kwamba wewe ukae kulingana na vile Mungu anataka uishi. Usikae maisha yako, usikae na vile unafikiria. Kaa na style ya Mungu, sio style ya Muriithi, sio style ya elder, sio style ya deacon, ni style ya nani? Ya Mungu. Na ukikaa na style ya Mungu, wewe utakuwa mshindi. Hata vita vikija, ni kuhakikishia ya kwamba utakuwa mshindi. You'll be more than a conqueror in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name you will conquer. Kwa hivyo hao wana wa Israeli walikataa kutii. Na kwa sababu ya kukataa kutii, we lost many men in battle. Wanaume wengi walienda mbingu. Vita ya kwanza, wakati walienda kupigana na Wafilisti, walienda wanaume 4,000. Elfu hao wakauawa. Wakaenda. Vita ya pili, wanaume wakaenda kupigana tena na Wafilisti, kwa sababu sasa wale viongozi wamemwasi Mungu. Wana wa Elia wamemwasi Mungu, wamefanya matendo mabaya, na hata sanduku la agano lime. Wakati walienda kwa vita, kwa sababu agano la Mungu lilikuwa the presence, ama ni pale kunakuwa na uwepo wa Mungu, hakukuwa tena. Sasa hawakuwa na ushindi. Kwa hivyo tunawaona wakati wanaenda vitani, na Mungu ndiye alikuwa anawapigania, wanauawa wanaume 30,000. Siwaambie neighbor usicheze, uchicheze na kutoheshimu Mungu. Kunaleta maafa, kunaleta yes. Kwa hivyo ni vizuri utashinda. Wewe huwezi ukashinda. You will not conquer anything in this life. Na Mungu anataka sisi tuwe washindi. Na mimi nahubiria washindi wa bahati. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Amen. Ona kũrĩa tũrarĩ oro karau rĩ, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Tũtiũĩ. Amen. Na ti inya na macoka. Hatukuwa na kitu, tulikuwa na Mungu. Hallelujah. The second thing you need to learn, the consequence number 2. Kama utaki maafa yaje, ama kama unataka kukaa vizuri, ni vizuri kuheshimu Mungu. Umheshimu kabisa. Jambo la pili ni ya kwamba kutakuwa na huzuni mwingi, maafa yatakuwa mengi. Hapa nimeandika there will be many calamities. Many? Yes, calamities will come on your way if you are not obeying the Lord. Kwa hivyo Mungu anataka sisi, kwa sababu sisi ametuita na hatutaki tupate janga, hatutaki kupata janga hili, janga lile, lile lingine. Ni vizuri kuheshimu nani? Mungu. Na tukimheshimu, tunamheshimu sio kwa sababu ati ni ya kwamba yeye anafaidika. Faida ni kwetu. Mutirauga amen. Siwaambie neighbor, faida ni kwako, sio kwa mimi. Wakati unamheshimu Mungu na unafanya vile anataka, the calamities that we face every day hazitakuwa our portion in Jesus name. Na hata zikikuja, Mungu tukiwa na yeye, Hizo calamity zote tutaweza kushinda zote kwa sababu tuko na uwezo. Tuko na uwezo wa kufanya hivyo. Ninakimbia kwa sababu sina muda. Na ndiposa unaona hawa wana wa Israeli wameteseka. Wanapata janga hili linakuja lingine. Wanapata hili linakuja kwa sababu ya nani? Ya mmoja wao ule hajaheshimu nani? Mungu. Na hata sanduku la agano watu wa Filisti wameenda nalo. Sasa hata hope, tumaini yao imefika nini? Mwisho, kwa sababu walikuwa najua tumaini lao la kuja wakati wako na sanduku la agano. Finally, ili nimalize, ni vizuri kujua ya kwamba kama utamheshimu Mungu, kwa sababu huyu Mungu anataka tumuheshimu. Kama umuheshimu huyu Mungu, wewe utakuwa wa kutawaliwa na wengine. Andika hiyo vizuri. Wewe utakuwa wa nawe. Hakuna mtu anatakanga kutawaliwa. Kila mmoja wetu anatakanga kuwa na freedom. So wewe utakuwa under authority of other people. Utakuwa under authority of other people. Wao ndio watakuwa wanakuambia, hao ndio watakuwa nasema, watakuelekeza, hao ndio watakuwa nasema mambo yale unatakikana kufanya. Kwa sababu wata take over. They will take over your authority. Hauna authority sasa tena. Ukiangalia wakati Elia alijua ya kwamba jeshi lake limeenda 30,000. 30,000 wamekufa. Yeye ule alimpelekea report, na nasikia huyu mzee alikuwa na miaka tisini na ngapi? Na nane. 98 years. Alikuwa mzee. Hata macho hakuwa anaona vizuri. Na pia tena ni yule wa kurudia kwa sababu amezeeka. Kwa sababu amefanya nini? Amezeeka. Unasikia wakati ule alipelekewa report, naye ule alimpelekea report, hakuwa na ka counseling kadogo kakufanyia huyu mzee, ampeleke pole pole pole. Halo, athuri matiendaga gũteng'ererio maũndũ na ihenya makũra. Wakizeeka wanapelekewa maneno pole pole, na sio wazee tu, hata wamama. Kuna vile unaweza pelekea mama mzee jambo aende mbingu. Sasa huyu mzee unasikia alikuwa tu amekalia kakiti yake starehe, kakiti pale kwake, na wakati alipelekewa ripoti akaambiwa 30,000 ya jeshi lako wameuawa. Naye akaambiwa hata watoto wako wawili Hofni na nani? Fenanzi wameenda mbinguni. Phineas wameenda. Sasa wakati alisikia hivyo akakuwa na mstuko, akakuwa na nini? Na tunaambiwa hakuanguka juu, hakutoka juu, lakini hapa alivunjika shingo. Siwaambie neighbor, shunga usianguke, uvunjike shingo. Shunga sana. Unakataa kutii Mungu, shingo inaweza vunjika na utaanguka kutoka juu. Ni pale tu umeketi pale. Mzee alikuwa ameketi, unaona ile kiti alikuwa amekalia ya starehe, ameanguka tu na kiti, sijui ni alipatwa na kifafa kikaingia mara moja, kifafa ikaingia, mzee akeng'auka. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua kama utamheshimu Mungu utakuwa dominant Huyu mzee akajua maisha yake, tumaini lake limefika kama watoto wangu wale nimelea wameenda, hao ndio walimpeleka mbinguni, si hao wengine, si askari hao wengine. Na kusikia sanduku la agano lile alikuwa amelinda kwa miaka mingi limechukuliwa na Wafilisti, akajua mwisho wake umefanya nini? Umefika mwisho. So what does the Lord demands of us? Kwa sababu hii ni inaweza kosa tupate tumaini, lakini hii ni agano la kale. Agano la kale ndivyo lilikuwa. Kama utii Mungu unapata kuadhibi hapo hapo, unaadhibiwa. Lakini siku ya sasa Mungu anatupea muda, anatupea nini? Wakuja mbele zake na kuomba Musa. Tukiomba msamaha kwa Bwana, hata kama tumekosea jinsi gani, huyu Mungu wetu atatupokea vizuri, kama yule mwana mpotevu. Mwambie neighbor, unangojewa na Mungu ili akupokee tena na uweze kwenda safari hii. Safari huwezi ukatembea bila kumheshimu nani? Mungu. Na kwa sababu sisi hatutaki matokeo mabaya. Kuna mtu anaombeanga matokeo mabaya ya mtu. Tunaombea matokeo mazuri. Na mimi mwenyewe naombeanga nyinyi matokeo mazuri. Nikimuombea na nikimpeleka mbele za Mungu ili Mungu amtendee mema zaidi. Hawa watoto wa Eli walikuwa watukutu sana. Hawa walikuwa wanafanya mambo mabaya zaidi. Na mnasikia hata pale wanachukua ile nono, ile pesa ile wanaona ni mzuri, hiyo ndio wanakimbia na. Nimwambie, Mungu anatungojea na utukufu wake usitoke kwetu. The glory of God. The glory, ukituondokea ule utukufu uondoke, sisi ni kitu bure. Sisi hatuna chochote. Unasikia hata mtoto wa mjukuu wa Elia, unaona sasa amezaliwa, mama ameenda, baba ameenda, unaona ni laana after laana. Hakuna kitu mzuri inafanya nini? Na hata huyu mtoto anaitwa jina Ikabod kwa sababu anaambiwa utukufu umetuondokea. Najua ukiondokewa na utukufu wewe umeisha. Na ndiposa sitaki kuhubiri sana zaidi ya hapo. Rafiki yetu hapa neighbor akaita kanisa yake The Glory is Here. Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Hakuwa mjinga, alisoma hapa. Alisoma hapa. Glory ya Mungu ikituondokea, glory ya Mungu ikituondokea, sisi ni kitu bure. Hakuna mahali tunaweza fika, lakini ni vizuri ili isituondokee, nasi tuwe watiifu. Tuheshimu nani? Mungu. Na tumheshimu kabisa. Na tukimheshimu kabisa, matokeo mema na matunda mema yataonekana. Ukisoma hapo kuna Hana amementioniwa, Hana na Elikana. Si mumewasikia? Hana hakuwa na mtoto, matokeo mema ya kutii na kuheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu kuna matokeo mazuri yanaingia. Na hayo matokeo ni ya kwamba Mungu atajibu maombi yako. Mungu alijibu maombi ya Hana. Huyu hakuwa na mtoto na alikuwa anachekelewa na watu. Lakini yeye kwa sababu utukufu wa Mungu haukumuondokea na hakufanya kinyume na Mungu, Mungu alimbariki. Ule alikuwa anaitwa Dhata, ule alikuwa anaitwa Taza, akazaa watoto. Na mnajua ni watoto wangapi? Tukira neighbor ni acio. 5 of them. Five? Na kuambia baraka yako inakuja katika jina la Yesu. Mungu anakukujia. Bora, bora utii. Bora.